Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sadiqul amin. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado nimerudi tena katika kipindi hiki cha Al-Khairiyya kwa ajili ya kutoa kidogo katika yale yatakayonufaisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nitakuletea kipindi ambacho kinaeleza thamaratu taqwa, matunda au natija au mavuno ya uchamungu. Nitaeleza katika natija au matunda ya uchamungu yako mengi sana. Al-Allama Ahmad Mutawali Sha'rawi kaieleza, lakini Abdul Hamid Kishki naye kaeleza, yeye kaeleza njia 18 ziko thamarat katika matunda ya takwa, kaeleza njia 18, lakini mimi nitazungumza tatu kwa ufupi ili tukiondoka nayo upate chochote katika thamarati takwa. Katika njia ya kwanza, mavuno ya kwanza, natija ya kwanza, wanatueleza wanazuoni kwamba fahiya sabab mahabbatillah. Thamarati takwa ni moja katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kujenga mapenzi na Mola wako. Yani Allah akupende kisawasawa ni pale unapokuwa na takwa katika moyo wako, katika maisha yako, katika utendaji wako. Ndio akaeleza katika Qur'ani, katika sura Al-Imran aya 76 anasema bala man awfa wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sio hivyo, yoyote ambaye atatekeleza maamrisho ya Maula subhanahu wa ta'ala, akatekeleza nadhiri alizoziweka, lakini wattaqa, alafu akamcha Maula subhanahu wa ta'ala, kwanza atekeleze ahadi, alafu pili awe na uchamungu katika moyo wake, afahamu fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Huyo itakuwa ni kipenzi wa Maula subhanahu wa ta'ala. Sina shaka ukiwa wewe ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, utakapomuomba Mwenyezi Mungu shida zako, matatizo yako, atakupenda sana na atakutekelezea kile unachokihitaji. Hii ni ya kwanza, takwa inajenga mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia ya pili, sababul qurbi min rahmatillah. Takwa ni sababu ya kujikurubisha kutokana na huruma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ili akuhurumie, akusikitikie, uwe na uchamungu katika maisha yako, katika amali zako, katika mazingira yote uliyokuwa nayo. Akitueleza kuthibitisha hilo mwenyewe Maula Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rahmati was'ati kulla shay'in fasaktubuha lilladhina yattaqun, kwamba rehema zangu zimetanuka kwa kila kiumbe, kwa kila kitu, lakini ziko special. Saaktubuha lilladhina yattaqun, nitazithibitisha, nitazihukumu, nitaziandika special kwa wale wenye kumcha Maula Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunda la pili la uchamungu ni kuwa wewe unaweka ukaribu wa rahma za Mwenyezi Mungu, masikitiko ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Akusikitikie Mwenyezi Mungu, akuhurumie Mwenyezi Mungu wakati unapofikwa na matatizo, unapokuwa na shida, ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa kuwa anakupenda, alafu ili anakuhurumia, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kukutekelezea yale ya kheri. Lakini njia tatu, nikimalizia kama nilivyosema kwamba nitazungumzia matunda matatu. Tunda la tatu nasema sababu taisiri al-umur wa sa'ata ar-rizq. Tunda la tatu ni sababu, takwa ni sababu katika sababu za kurahisishiwa mambo, kurahisishiwa maisha na kutanuliwa riziki. Riziki zako zitakuwa ni nyepesi, hupati taabu katika kutafuta riziki. Na hili mwenyewe Maula Subhanahu wa Ta'ala kaeleza aliposema, man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ni msomi, basi Mwenyezi Mungu atampa natija nzuri katika mitihani yake. Ima ni mswalina, Mwenyezi Mungu atampa matokeo mazuri katika ibada yake. Ima ni mtafutaji, Mwenyezi Mungu atampa makharaja, natija, matokeo mazuri katika utafutaji wake.
Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kisha atampa riziki pasi ya kutarajia, pasi ya taabu, pasi ya dhiki. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anapojikita na uchamungu, basi katika matunda ya uchamungu riziki zake zitakuwa ni nyepesi. Akieleza Mwenyezi Mungu, waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu atamjalia mambo yake wepesi wepesi. Ndugu zangu katika imani, kuna mifano mingi watu ambao walipata riziki katika mgongo ardhi hali ya kuwa hawana kazi zozote wanazozifanya. Na tukizungumza hivi hatusemi kwamba mwanadamu usifanye kazi, la, ile kazi yako unayoifanya Mungu atakufanyia wepesi katika riziki.